Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Maana yake ni vipi? Namaanisha hawa Wakristo ndio wenye kuamini kitabu hichi, pia walikuwa wanatoa sadaka kwa majini kwa hoja ya Kiislamu kama vile wanavyoelewa wao. Maana kuna baadhi ya Wakristo hata Waislamu hawajajua jini ni nini au pepo ni nini au shetani ni nini. Majibu ni rahisi, tutapata hapa katika vitabu tu, maana hatutaki kuweka mambo yetu. Vitabu hivi vimeandikwa na tunaamini ni watu wasomi, na ndio ushahidi tunaenda kutumia bila kufanya nini? Bila kutumia akili zetu.
Harrison Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Asante wapenzi watazamaji na wasikilizaji, na wakaribisha tena upya katika fundisho hili la leo lizuri sana. Mjisikie huru, maana mada ya leo ni nzito, kuwa Mkristo, kuwa Muislamu. Maana mada ya leo ni kati ya Wakristo na Waislamu, ni wapi imani yao wanashirikisha majini into bracket mashetani. Jina langu wananiita Ishmael Juma-jamaa la mtaani, kama ilivyo kawaida. Ningependa kuambia hivi watazamaji, ukiangalia mtandao angalia mpaka mwisho, itakufaidia wewe na si wewe tu. Ushare na mwenzako, utoe maoni yako, na zaidi subscribe, kwa sababu ukisubscribe tukitoa tu video ya kwanza ni wewe itakufikia, na itakujenga hapa duniani na hata maisha ya milele ya mbinguni, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. Nishasema naitwa Ishmael Juma. Karibuni sana watazamaji wenye nguvu na wapenzi wasikilizaji. Shambieni mada, kama umesahau nakwambia, katika hizi imani mbili za nguvu hapa duniani, Wakristo na Waislamu, ni imani gani inayoshirikisha majini au mashetani? Nishawambia. Na kabla tujaendelea, ni vizuri tufanye dua au sala. Tuombe. Mungu, katika jina la Bwana Yesu Kristo, asante tena wakati huu muhimu tunataka kujifundisha mengi kuhusu mbingu. Ni kitu gani unapenda na nini upendi. Tunaomba uwe mwenyekiti, ututumie Roho yako Mtakatifu na utupatie hekima, na huo mwenyekiti hadi mwisho. Na uwabariki watazamaji popote mahali wanafuatilizia na wanasikiza, wapatie utulivu hadi mwisho. Na itapofika mwisho, tukufu na sifa tutakurudishia. Wacha mapenzi yako yatendeke, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji, mada hii ya leo ni nzito. Ningependa uchukue daftari na maanisha kitabu na kalamu, unukuu yote zile aya nitatumia na vile nitaweza kusema nukuu yote, ili usije ukasahau. Najua shetani ni mwerevu, usiponukuu kitu atafanya nini? Atakusaulisha na utabaki bure. Asante. Waislamu mara nyingi nitaanza na zile aya wanatumia, maana haya madhehebu mawili yanarushiana vidole. Waislamu wanasema ya kwamba Wakristo ndio wanafanya nini? Ndio wanashirikisha imani yao na majini, na Wakristo nao pia wanasema vile vile. Sasa ukweli ujulikani uko wapi? Sasa leo hii tuna vitabu hapa Biblia na kuna vitabu hapa vingi vya Kiislamu. Sasa tunataka vitabu vya hadithi, kuna Korani hapa, tafsiri ya Abdalla Saleh Al-Farisi, na pia pale kuna vitabu vya hadithi. Sasa hivi vitabu vya hadithi ni lazima pia nijenge hoja yake, maana kuna baadhi ya Waislamu wanakataa vitabu vya hadithi, wanaamini Quran peke yake. Mtume Muhammad anasema hivi katika Quran sura ile ya 42, ukisoma aya yake ile ya 10, anasema mnapoitilafiana katika jambo lolote, rudini katika vitabu vya hadithi mkasome. Ndio maana unaona vitabu vya hadithi vimeandikwa na wasomi wa Kiislamu, maulama hawa pia nao waheshimiwe, maana hao ndio wameandika vitu hivi. Sasa ndio leo tunataka kusema hivi, mada hii tunaenda kutoa ushahidi katika Biblia, kitabu cha Wakristo, Quran na vitabu vya hadithi, vitabu vya Islam, tuone kweli kati ya hizi makundi mawili ni imani gani inashirikishwa na mashetani katika mabano majini, vitu kama hivyo. Sasa tunaanza kwa Waislamu, maana Waislamu wanapoongea hivyo wabatishi pia nao wanatoa ushahidi, na ajabu wanatumia vitabu vya Kristo hususan Biblia kujenga hoja zao hapo na kutoa ushahidi. Tuangalie kitabu hiki kwanza, cha kitabu cha Walawi.
Walawi 17:7. Tuangalie Walawi 17:7, zile aya ambayo Waislamu wanajenga hoja kwayo ya kwamba Wakristo nayo pia wanajishirikisha na majini. 17:7 inasema hivi. Tasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambayo hufuata ili wafanye usherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Unaona, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Maana yake ni vipi? Inamaanisha hawa Wakristo ndio wenye kuamini kitabu hichi pia walikuwa wanatoa sadaka kwa majini kwa hoja ya Kiislamu kama vile wanavyoelewa wao. Ijaishia hapo, sura hii pia ya 20 aya yake ya 6. Sikiza tena, inasema hivi: na mtu yeyote atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Haya, hapa pia unaona wenye pepo. Ili nifafanue zaidi, maana kuna baadhi ya Wakristo hata Waislamu hawajajua jini ni nini au pepo ni nini au shetani ni nini. Majibu ni rahisi, tutapata hapa katika vitabu tu, maana hatutaki kuweka mambo yetu. Vitabu hivi vimeandikwa na tunaamini ni watu wasomi, na ndio ushahidi tunaenda kutumia bila kufanya nini? Bila kutumia akili zetu. Jini ni lugha ya Kiarabu. Sasa unaweza kumuita aljini. Yeye ni kiumbe kinachowaona lakini nyinyi hamwaoni. Ndio jini hiyo. Na jini huyu ndio shetani. Maana Biblia ndio kitabu kilichotangulia. Mwenyezi Mungu alikuwa ashasema ya kwamba katika vitabu vyake jini ni wale malaika walioasi. Kwa mfano ukisoma kitabu kile cha Ezekiel 28 kusoma aya yake ya 14 16, utaona shetani alipoasi alitupwa mbinguni na hakukuja peke yake, alikuja na malaika wenzake. Wale malaika walioasi walipotupwa akaja na wenzao. Ukisoma pia kitabu cha Isaya 14 aya yake ya 11 mpaka 16, unaona pia walipotupwa wakaja hapa na jeshi la malaika. Sasa kitabu hichi cha Ufunuo 12, ili kujibu swala jini ni nini? Ufunuo 12 unaona pale baada ya kuasi, maandiko yanasema anaitwa nani? Joka na malaika zake wakatupwa chini. Ufunuo ngapi? 12. Ukisoma ile aya yake ya 7 mpaka ya 9 utaona ule joka ule wa zamani aitwaye Shetani na Ibilisi. Kwa nini alitupwa? Pale mbinguni kuna kiti cha enzi, Mungu amekaa na Yesu mkono wake wa kiume. Pale kutoka kiti cha enzi kuna viti, kuna viumbe vinne, malaika wa ajabu hao, ambao malaika mmoja ni mfano wa simba, mwingine ni mfano wa ndama, mwingine mfano wa mwanadamu, mwingine mfano wa tai, wanne, na ni viumbe vya ajabu. Kutoka hapo kuna viti vya wazee 24. Kutoka hapo kuna alfu alfu kumi za malaika. Viumbe hivi vyote vinasujudu na kusifu na kuimba mbele ya kiti cha enzi. Basi huyu shetani kumchambua vizuri, kabla hajaitwa shetani alikuwa ni malaika ametiwa mafuta na cheo, na kazi yake ilikuwa ni kuongoza ibada za nyimbo na kupiga vyombo kama matari. Kusoma Ezekiel, Isaya pale, Isaya 14 kusoma aya yake ya 11 12, unaona vile anapiga vyombo pale. So wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anataka afanyiwe ibada, yeye alikataa, akasema hawezi kusujudu mbele ya kiti cha enzi. Umeona? Ndio pale unaona akatupwa. Sasa ile kuasi kutupwa ndio ikaingia jina huyu malaika huyu aliyopakwa mafuta. Kwa Biblia zingine wanamuita Lucifer, aliyotupwa chini. Sasa alipoasi akaitwa jina Shetani, huyu malaika aliyoasi Shetani, namba 2 Ibilisi, na wakiwa wengi mapepo. Umeona? Ndio shetani huyo. Sasa kuna baadhi ya Waislamu nao pia wamegawanyika, wanasema jini ni mwingine, shetani ni mwingine. Hawawezi kuwa sawa, mpaka tuelewe jini ni nini ndio tuingie kwa mada tufundishe ili tuelewe. Sasa kuna baadhi ya Waislamu wanasema jini ni mwingine, shetani mwingine. Bila kupoteza wakati, nimesema mimi naendaga na ushahidi. Kuna hichi kitabu hapa naonyesha, ni kitabu kimeandikwa na mashehe wa Kiislamu wasomi maulamaa wa Katika ukurasa wake wa 31, katika ukurasa wa 31 tunasoma kile kipengele cha 6. Nitasoma tu tujue jini ni nani. Inasema hivi: na majini ni viumbe vyepesi vinavyokaa angani, havina viwiliwili, kwa hiyo haviwezi kuonekana na wanadamu, na vinajibadilisha kwa umbo lenye kiwiliwili, na ina uwezo vina uwezo huo na kujibadili kwa sura ya kuweza kuonekana. Wao na mashetani wana asili moja. Kwa hivyo tukisema jini au shetani ndio huyo huyo mmoja. Ushahidi mwingine tena tunatumia katika Korani sura hii ya 18 aya yake 18 aya yake ya 50. Tuone jini ndio shetani ama ndio nani, ili ndio tuingie kwa mada, ili watu wasichanganyikiwe, maana hapa ni kufunza watu. Qurani sura ya 18 aya yake ya 50. Tunataka kuona jini ndio shetani. Inasema hivi, nakumbukeni Qurani 18 kwa wale wanaandika, aya yake ya 50 inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika sujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini, akavunja amri ya Mola wake. Je, mnayemfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu, hali wao ni maadui zenu, ni mbaya kabisa kwa wadhalimu badala hii. Kwa hivyo tena hapa tunaona ya kwamba huu shetani alikuwa ni miongoni mwa majini. Kwa hivyo shetani ndio nani? Ndio jini. Kwa hivyo hii habari kusema jini ni mwingine, shetani ni mwingine, hiyo hapana, hiyo haingii akilini. Kuna kitabu hichi pia kinaitwa Majini Majumbani. Majini Majumbani. Tunaangalia hapa katika ukurasa huu wa 32 tuone huu jini ndio shetani ama ndio nani, ili tuweze kujua ndio shetani ama ndio nani. Kitabu hichi tunataka kuangalia. Mwandishi mara nyingi mahali anatumia shetani au jini anaweka into bracket ili ieleweke. Neno ndani ya mabano imewekwa ili kuleta maana zaidi. Unaona analeta hapa anasema jini, alafu into bracket anakuwekea nini? Anakuwekea shetani. Kwa hivyo jini kwa ufupi, kulingana na ushahidi wa vitabu vya Kiislamu, jini ndio shetani. Sasa tunaanza kuendelea na ile mada yetu. Waislamu kwa aya hizi zote wanatumia, wanasema Wakristo tumeona kwa Walawi 17:7 tumeona pale Waislamu, hiyo ni aya wanadai Wakristo wanahusiana na majini. Ukisoma pia Walawi 20 aya yake ya 6 unaona pia wanadai Wakristo wanahusiana na nini? Na majini. Na hii kitabu kinaitwa Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 18 aya yake pia ya 19. Sikiza ushahidi wa Waislamu kulingana na hoja yao. Bwana asema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwe Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo shetani huyo akasema mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Kwa hivyo Waislamu wanadai pia hapa Wakristo wanahusiana na majini, kwa kuwa hata Mungu amehusiana na jini au shetani. Shetani aenda akamdanganya nani? Ahabu. Kwa hivyo bila shaka unaona ya kwamba Waislamu wanadai Wakristo nao pia wanafanya nini? Wanahusiana na majini. Turudi hapa katika kitabu hichi cha Mambo ya Nyakati 11 pia tuangalie aya yake ya 15. Nyakati 11 aya yake ya 15 tunasoma, inasema hivi: naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu wa majini na wa zile ndama alizozifanya.
Tunaona pia hapa huyu mfalme anajiwekea makuhani wa kijini. Yaani tuone hapa katika madhabahu anatumia majini kufanya kazi yule mfalme. Unaona? Nani huyo? Rehoboam. Kwa hivyo Waislamu kwa hoja hii pia wanadai Wakristo wanahusiana na majini. Haya, tuachane na hapo. Kulingana na hoja za Waislamu, Mkristo nielewe, Muislamu nielewe, sio kwa na dini nielewe. Hapa si mchezo, hii mada ni moto. Ni nani imani hizi mbili, Wakristo na Waislamu, wanahusiana na majini au shetani katika ibada zao? Hiyo ndio mada kuu. Kutoka hapo tunakuja katika kitabu hichi kizuri tu, kitabu cha Marko sura ya 3 aya yake ya 11. Kulingana na hoja za Kiislamu vile wanadai Wakristo wanafanya nini? Wanahusiana na majini. Marko 3:11 inasema hivyo, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Yaani hawa mapepo wachafu walipomuona Yesu wakalia, wakaanguka mbele yake, wakamwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Muislamu anakwambia wewe Mkristo naamini Yesu mwana wa Mungu, pepo naye pia naamini Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo nyinyi wote mna imani moja na shetani. Shetani anaamini Yesu mwana wa Mungu na nyinyi pia mnaamini Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo nyinyi nyote tunawaweka gora moja. Kwa hivyo Waislamu kwa hoja hiyo wanadai ya kwamba pia Wakristo wanahusiana na nini? Wanahusiana na shetani, ama ibada zao zinahusiana na shetani. Tuje hoja nyingine hii ya Waislamu. Katika kitabu cha Marko hiyo hiyo 16 tunasoma aya yake ya 15. Inasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Anasema hivi, akawaambia, Marko 15 16 aya yake 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Muislamu anakuambia shetani au jini pia ni kiumbe, na Yesu ametoa amri Injili hubiriwe kwa kila kiumbe. Kwa hivyo ilikuwa kila kiumbe, jini pia ni kiumbe. Kwa hivyo inapaswa pia kuhubiriwa iende peponi au mbinguni au paradiso. Kwa hivyo unaweza kuona pia, kwa hiyo wanadai hapo Wakristo naye wanahusiana na nini? Na majini au shetani. Tuachane na hapo, tuje katika kitabu hichi cha Yohana sura ya 6 aya yake ya 71 hadi 70 hadi 71. Yesu huyu anasema hivi, Yohana sura ya 6 kwa wale wanaandika, aya yake ya 70 na 71. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simon Iskariote, maana huyu ndiye aliyemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Thenashara inamaanisha wale wanafunzi 12. So kwa imani hii inamaanisha hata Yesu katika wanafunzi wake mmoja alikuwa ni shetani. Kwa hivyo Yesu pia alifanya kazi na shetani, akiwa huyu mwanafunzi mmoja Yuda ni shetani. Kwa imani Waislamu ama kwa hoja zao wanaendesha namna hiyo. Kwa hivyo Wakristo bila shaka nao pia wanafanya nini? Wanahusiana imani zao na nini? Na shetani. Tusiache hapo, tuende kwa kitabu kile kizuri kinaitwa kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 2. Yakobo sura ya 2 19 inasema hivi, wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Kwa hivyo Wakristo wanaamini Mungu ni mmoja, wanatenda vyema. Pia mashetani wanaamini hivyo kisha wanatetemeka. Kwa hivyo inamaanisha sasa Wakristo na shetani imani yao ni moja. Maana shetani pia anaamini Mungu na Wakristo nao pia wanaamini Mungu. Vitu kama hivyo. Twende kwa kitabu cha Ayubu. Tuangalie Ayubu sura hii ya kwanza aya yake ya 6. Ayubu, Waingereza wanamuita Job. Sura yake ya 6 inasema hivi. Yaani aya yake ya 6, Ayubu sura ya kwanza Job chapter 1 verse 6 inasema hivi: ilikuwa siku moja ambao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Kwa hivyo unaweza kuona Mungu, wana wa Mungu wameenda mbele za Bwana, naye shetani naye pia yuko kati yao. Kwa hivyo anasema hapa pia shetani anachangamana na wana wa Mungu. Kwa hivyo pia shetani pia Wakristo wanachangamana naye kwa masuala ya ibada. Kulingana na hoja gani? Hoja za Waislamu. Hizo ndo aya Waislamu wanatumia kuonyesha dalili wazi kweli Wakristo na majini.
Sasa kabla sijaenda zaidi kwa fundisho, hizi aya lazima nizifafanue zaidi, maana mara nyingi huwa nauliza ulimwengu kitu ambaye kimemgawa Muislamu na Mkristo ni kitu kimoja tu. Maandiko katika kitabu cha Yohana 1:12, maandiko yanasema wale waliompokea Kristo, kukubali Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wakabatizwa na kujawa na Roho Mtakatifu, wanafanyika nini? Wana wa Mungu. Wale walimpokea Yesu wafanyishwa wana wa Mungu. Kwa hivyo mtu akiwa na Roho Mtakatifu ni tofauti na yule mtu hana Roho Mtakatifu. Waislamu ukiona hizi aya wanazisoma ni moja moja na hakuna maadhui, waanzii pale juu maadhui ama tunaita context. Sasa yeye anapachika Biblia isomwi hivyo. Biblia kwanza isomwi kwa fitina, Biblia isomwi kwa ila, na ni kitabu kimepulizwa Roho Mtakatifu, unasoma kwa makini ili hata ikusaidie na isaidie mwingine. Lakini ukisoma bila Roho Mtakatifu, ukisoma kwa fitina, hata Mungu hawezi kukufanya uielewe, maana anajua unaelewa kwa kutafuta mambo yako ya kupenyeza, hawezi kukusaidia. Tuanze hapa kwa Ayubu 1. Hapa shetani hakualikwa katika ibada. Hapa uelewe ni Ayubu alikuwa ni mtiifu kwa Mungu, mtu mkamilifu. Sasa shetani akakuja akakuta wana wa Mungu amehudhuria, naye akajileta, hakukaribishwa. Alipokaribishwa ndio Mungu alimuuliza swali, je, umeona mtumishi wangu Ayubu? Ndio shetani anaanza kwa madharau, kejeli, huyu anakutii tu kwa sababu umemlimbikia wingi wa mali. Ndio Mungu akamwambia okay, kama ni hivyo sawa, chukua mali yake yote uone kama ataniasi, lakini mwili wake usiguse. Ndio shetani alienda akafanya nini? Akachukua mali ya Ayubu yote mpaka watoto wake. Ayubu akabaki kusimama mbele za Mungu imara bila kumwasi. Kusoma hiyo sehemu kuendelea mpaka ile aya yake ya 21. Ushaona? Ndio unaweza kuona baada hapo alirudi tena. Mungu akamwambia umeona mtumishi wangu vile mtiifu? Akamwambia ni vile uliniambia siguse mwili wake. Unaona? Mungu akamwambia kaguse mwili lakini roho yake usiguse. Ndiye akaenda tena akamletea Ayubu magonjwa. Hiyo story inaeleweka na watu wengi. Lakini Ayubu alibaki kusimama imara mpaka marafiki wakamkimbia, akabaki na mke wake. Mke wake pia naye akafanya nini? Akamwambia kufuru Mungu mara moja ufe, katika ile sura ya pili aya yake ya 9 na ya 10. Lakini Ayubu akamwambia mke wake, usinene kama wanawake wapumbavu. Miaka yote muda mwingi Mungu ametutendea mema, huu muda mchache tu ndio tukufuru Mungu, mbona unanena kama wanawake wapumbavu? Hiyo ndio Biblia inaeleweka, lakini shetani hakushirikishwa pale kwa ibada. Twende pale katika Mambo ya Nyakati, naenda mbio mbio, 18 18 hadi 20. Pale mfalme Ahabu na Yoshafat. Ukianzia pale juu context, tunaona Yoshafat anatawala kusini huku mfalme wa Yuda, yule Ahabu anatawala kule kaskazini Israeli ama Samaria. Lakini Ahabu alikuwa ni muasi nambari 1. Hata ukisoma Wafalme wa Kwanza 16 aya 29 hadi 30, unaona ndio mfalme alikuwa mbaya sana katika Israeli. Ameoa mwanamke Jezebeli kutoka nchi ya Sidoni, ndio Lebanon ya leo. Mwanamke ameleta miungu yao yote, anawatafuta hata manabii kuwaua na kuweka madhabahu ya kishetani. Ndio naambiwa Mungu hakutaka Yoshafat ambaye ni mtiifu achangamane naye, lakini kwa kuwa ni marafiki wote ni Waisraeli, isipokuwa ni mipaka na falme tofauti, akamtembelea mwenzake nani? Ahabu. Kumtembelea ndio wakasema waende wapigane na maadui kule Gileadi, lakini Mungu hakutaka wachangamane, maana Ahabu alikuwa ni mwovu mbaya sana, kuelekeza watu kuabudu ibada ya miezi, jua, nyota na manabii wa uongo. Sasa Mungu hakutaka, ndio ile kuchangamana. Ndio yule Yoshafat akasema ni sawa, kabla tujaenda wakatoa wazo waite manabii. Yule Ahabu akaleta manabii wa yule mke wake Jezebeli, manabii zaidi ya mia ngapi? 850, wa Baali 450 na wa Ashera 400, wote 850 false prophets, ili watabiri. Ndio wote walipotabiri wote wakawa wananena uongo, watafanikiwa. Ndio kidogo huyu mtu wa Mungu swali kazuka, situite hata mtu wa Mungu, ndakamuita nabii aliyosalia mwaminifu Mikaya, akaletwa naye. Huyu mfalme huyu mwasi akatoa onyo, akasema huyu bwana mimi simpendi, kila mara ananitabiria maovu tu, yeye angalie dhambi, yeye anaangalia tu yale maovu, na kumbe hajui ni ile anakuwa alerted. Unaona? Sasa ndio akaonywa, basi mfalme amesema ukienda kule utabiri mazuri kama wenzako vile wametabiri, usiongee kinyume. Lakini ule akasema vile Mungu ataniongoza ndio nitatabiri.
Fika pale ndiye akaanza utabiri wake. Utabiri wake ndiye akasema, aliposema yote, yule mfalme mwasi akauliza, sikukuambia huyu atakuja kunitabiria mabaya? Mwishowe akaamuru mtumishi amchape kofi, akasema ikiwa Mungu hakunena nami mtarudi salama, lakini kama amenena nami nyinyi hamtarudi salama, hususan huyo Ahabu. Ndio akatoa amri apelekwe kule, afungiwe, alishwe chakula cha tabu na hata maji, hata afe. Lilikuwa lengo. Lakini ule bwana alikaza, maana ndio nabii wa pekee wa Mungu tu. Akajikaza, ndiye akasema, aliangalia mbinguni akaona jeshi la Bwana limekusanyika. Mungu akauliza tutamtuma nani akawaingilia manabii wale wa uongo wa Ahabu, wamdanganye Ahabu. Ndio shetani akatokea akasema, nitumeni mimi, utamdanganya vipi? Nitatia maneno ya uongo kwenye vinywa vya manabii wake. Hivyo ndio ilikuwa. Na ni kweli walipofika kule Ahabu hakurudi salama. Mtu mmoja alirusha mshale kwa njia ya kubahatisha, ikapata mahali mavazi ya chuma imeungania, na hapo alikufa. Sasa kwa hivyo pale Mungu hahusiani na shetani. Mungu saa zingine anafanya hivi ili dunia inisikize na nielewe. Wewe kama umeasi mara nyingi na unaonywa usikii, Mungu saa zingine anakuweka chini ya adui, na hawa maadui wao wanaongozwa na shetani. Saa zingine Mungu anaruhusu shetani akuadhibu ndio urudi kwa njia ya kweli. Vitu kama hivyo. Mfano mwingine ni kama pia Sauli alipokuwa ameasi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16, kusoma ile aya yake ya 14 mpaka 16. Unaona Mungu alitoa ile roho takatifu kwake, akamwekea roho mbaya ili aendelee na ile kichwa yake ngumu ahukumiwe, maana alikuwa ameonywa na manabii na manabii asikii. Hivyo ndio Mungu anafanya. Mfano mwingine ni kama taifa la Israeli, wakati wakana mtii Mungu, Mungu anawatetea, lakini wakati wanamwasi Mwenyezi Mungu anatumia Wafilisti, Wamidiani, wanakuja wanawatandika Waisraeli mpaka wanakufa, ama maadui wake wanapeleka huko uhamishoni. Hivyo ndio Mungu anafanya kazi, lakini Mungu ashirikishi watu wake na shetani kama vile Waislamu mnavyodai. Tunaenda hizi aya zote tunaenda kuzichambua, tusiruke hata moja. Tuje hapa katika kitabu hichi cha Walawi, Walawi 17. Walawi 17 pia hapa haihusiani na Wakristo ama wenye imani wa kitabu hichi kushirikishwa na majini. Hebu tusome 17 hiyo tuone kwa nini 17 hii. Angalia hata hiyo aya yenyewe ina majibu tu, inasema hivi hiyo 17:7, hiyo aya yenyewe tayari imeshajibu. Inasema wala hamtatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambaye hamtafuata ufuata ili mfanye usharati nao. Sheria hii itakuwa sheria milele kwa kizazi baada ya kizazi. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Ukianzia ile aya yake, ndo mara nyingi huwa anasema Muislamu anapotoa aya, chunga sana, anzia ile ya juu yake ama teremka chini upate jibu. Maana unapocheza Muislamu yeye amefundishwa uongo kutetea dini yake. Maana yuko tayari. Sisi Wakristo tunajua uongo ni dhambi kwa mujibu wa kitabu, hata iko katika amri ya Mwenyezi Mungu Kutoka 20, ukisoma ile aya yake ya 10 na ngapi, ile yake ya 16 ambayo inasema hivyo, usimshuhudie jirani yako uongo, na uongo inakuwa ni mbaya zaidi. Lakini Muislamu yeye amefundishwa na Nabii Muhammad kusema uongo akitafuta maslahi ya dini yake, kwa mujibu wa kwamba kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 na ya 4 ukurasa ule wa 57 hadithi nambari 855. Muhammad anawaambia Waislamu waseme uongo kwa maslahi ya dini yao. Sasa kwa hivyo unapomwona Muislamu anapachika haya ni kama anavuta kwake, ambaye anajua tu ni uongo, na hiyo sasa uongo ni dhambi na waongo haendi mbinguni kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 21:8. Hiyo ndio kitu Muislamu anapotoa haya, Mkristo ambao unanisikia sahihi, kaa macho kabisa, maana shetani aji yeye ni shetani. Wakati wa pale bustani ya Eden alitumia nini? Alitumia nyoka. Tunaona alitumia nyoka, na shetani anaweza tumia mtu pia kupotosha watu. Tuko pamoja? Sasa hapa Wakristo washirikishwa hapo kwanza wanakatazwa. Baada walipokuwa wanaonekana hawajamuelewa Mungu ama wameasi, ndio Mungu akawatakasa, naye kuhani akainyunyiza ile damu, aya yake ya 6 kabla ya 7. Naye kuhani akanyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Inamaanisha mahali pa ibada. Kukutania ni kama kanisani, mahali wanakutania, na kuyateketeza mafuta yake, nayo harufu njema mbele Yawe harufu njema mbele za Bwana. Sasa sikia, wala hamtatoa. Sasa unaona baada ya kufanywa hivyo hawatatoa tena zile sadaka zao kwa majini ambao walikuwa wanafuatana nao wakizini nao. Sasa ni Mungu tena, ni amri ya milele. Kwa hivyo Mkristo husiani na majini kamwe. Tukikuja hata hii aya yake, hii sura ya 20 aya yake ya 6 pia ni hivyo hivyo, inasema na yule na mtu yule, Walawi 20 aya yake ya 6, na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Hiyo iko clear. Mungu anakataa watu wasiendee watu wa mapepo, wachawi, kufuatana nao na mafundisho yao. Mungu anasema atakaza uso wake juu yake na atamtenga mtu yule. Imewekwa wazi kabisa kushirikishwa na viumbe kama hivyo vichafu. Tunafafanua hizo aya zote. Tunakuja hapa katika kitabu hichi cha Marko. Kabla sijaenda hapo, tuangalie Mambo ya Nyakati 11. Tufafanue hapo pia, tuone hapo pia Waislamu wanaweka kigezo na kuweka misingi kwamba Wakristo katika kitabu chao pia kinawaruhusu kushirikiana na majini. Mambo ya Nyakati wa Pili 11, tuko chonjo, maana hapa si mchezo, hii mada ni nzito. Tunataka kuona mpaka mwisho ni nani anahusiana na majini, ni nani anahusiana na viumbe vilivyolaniwa, viumbe viasi, viumbe ambavyo vinaelekeza mganga mchawi na hata manabii wa uongo wanatumia kwa kupotosha watu. Leo tunataka kujua ni wakina nani, dini ipi inahusiana nao. Kweli wa mambo. Nyakati wa Pili 11 tunasoma aya yake hii ya 15 inasema hivi: naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wale majini na zile ndama alizozifanya. Tayari moja kwa moja Muislamu anasoma aya moja tu kwa tafsiri yake bila Roho Mtakatifu, kwa hekima yake, kwa ila kukutoa huku akuvute huku, akutoe kwa Yesu mwenye uzima akupeleke kwa Allah na kwa Muhammad. Hey, huu ni msiba mkubwa hii. Hii dunia hii hata tuiombee na tuionee huruma na tuelimishe watu wamjue Mungu, mapenzi ya Mungu ni gani na mapenzi ya Ibilisi ni gani. Hebu tuangalie ni nani alikuwa anafanya hivyo. Huyu ni bwana alikuwa anaitwa Yeroboamu ambaye alikuwa kwanza ni muasi. Aliwatoa makuhani, yani wale walikuwa wanahudumu pale kanisani, makuhani wa Mungu wa kweli. Ndio yeye akafanya nini? Akaweka makuhani wa kijini. Muona sasa? Sasa na jambo hili si eti ya kwamba Mungu alilipendezwa nalo. Mungu hakupendezwa nalo. Jambo hili ni huyu kuhani muasi. Baada ya yeye huyu Rehoboam, yeye kwanza ni muasi, alianza ufalme wake vizuri, mwisho akaanza uasi. Na kuanza uasi wake ndiye analeta hii maneno yote hii. Sasa anawatoa wale watumishi wa Mungu wa kweli, anakuja hasa Walawi ndio walikuwa wahudumu, yeye anawaleta makuhani wake wa kijini. Hebu tusome aya yake ya 14. Kwani Walawi wakaacha malisho yao na miliki yao, wakaja Yuda na Yerusalemu, kwa sababu Rehoboam na wanaye waliwatupa ili wasimfanyie Bwana ukuhani. Unaona, hawa ni makuhani hata wa kishetani, maana tayari makuhani wa kweli walitolewa, wakaletwa hawa wa uongo, ndio wakaweka majini wafanye kazi ya Mungu. Kwa hivyo hii haihusiani kabisa na Wakristo, wanahusiana na majini. Hii utakao kitafsiri hivyo, hiyo ni yako na akili zako, na labda shetani atakaa amekutumia hivyo, lakini si Mungu vile Wakristo wamejaliwa kuifahamu Biblia. Tuangalie pia kitabu cha Marko 3:11 inasema hivi: na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Haya, kwa kusema hivyo tu Muislamu pale amejenga hoja yake. Mkristo anaamini Yesu mwana wa Mungu na pia shetani anaamini. Kwa hivyo wote ni gora moja. Umeona sasa? Lakini wapate kujua ya kwamba huyu shetani si eti ya kwamba alianza hapa. Huyu alikuwa kule mbinguni. Shetani pia kumwamini Yesu ama kumwamini Mungu, wanajua ni watu wa kutoka mbinguni, hiyo si kosa. Sipokuwa shida ya shetani, anamwamini Yesu lakini amwabudu. Anamwamini Yesu lakini afanye nini? Afate mafundisho ya Yesu. Anamwamini Yesu lakini abatizwi. Hiyo ndio shida ya shetani hiyo. Anamwamini Yesu lakini anapotosha mafundisho yake. Kama vile nyinyi Waislamu mnapotosha mafundisho ya Biblia. Ndio kazi ya shetani. Kwa hivyo kumwamini Yesu mwana Mungu, hiyo haina shida hiyo. Maana alitoka juu mbinguni, alikuwa ni malaika safi, alikuwa anamjua Yesu. Ndio unaona pale katika Matendo 19 Ukisoma ile aya yake ya 11 na 12 unaona wakati Paulo alifanya miujiza, watu wakawa wanaponya wagonjwa, wa bwana wengine ambao hawajamwamini Yesu nao wakasema tutaenda kuhubiri na kutoa mapepo kwa jina la Yesu ule wa Paulo. Unaona shetani vile aliwaambia wale vijana, akawaambia nyinyi ni wakina nani? Yesu namjua na Paulo na mfahamu, na nyinyi ni wakina nani? Mwisho aliwaweza wale vijana akawashinda wakakimbia. Kwa hivyo shetani hajaanza hapa, alikuwa na kazi huko mbinguni juu ya kiti cha enzi, enda kanaongoza nyimbo akiitwa Lucifer ama mtu wa mafuta, na tena alikuwa anapiga nini? Anapiga vyombo vya mziki. Kwa hivyo kumwamini Yesu mwana Mungu hiyo sio kitu. Amefanya huko kazi mbinguni kwa serikali ya Yesu, alikuwa mmoja wapo mawaziri. Kama waziri mmoja mstaafu akisema namjua Ruto, kwani kuna makosa? Elewa bana maandiko, wacheni mbwembo wa Waislamu na acheni kupotosha watu. Hiyo kupotosha ni kazi ya shetani, na wakemea kwa jina la Yesu. Aya, tuangalie kitabu hicho hicho cha Marko 16 ile aya yake ya 15. Nitaisoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: akawaambia, hiyo ni amri ya Bwana Yesu. 16 aya yake ya 15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Muislamu anakaza kamba hapa na kujenga misingi, hata shetani pia ni kiumbe. Hata akiletwa hapa akiulizwa nani alikuumba, atasema ni Mungu. Na hapa Yesu ametoa amri kila kiumbe. Kwa hivyo kama shetani kiumbe, bila shaka yeye naye ni mmojawapo wa Wakristo, ambao sivyo kabisa. Hapa Yesu amesema kwa kila kiumbe. Alafu ikaendelea kusema aya 16, aaminiaye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mara ngapi injili inahubiriwa na wengi hawaamini na wengine hawabatizwi? Ni wapi umeona katika kitabu chochote shetani alibatizwa? Hiyo swali hakuna na haitakuwa. Kwa hivyo Muislamu, wacha kupotosha watu. Nimesema kila kiumbe, na ujue ya kwamba usisahau shetani alifukuzwa mbinguni. Na Mungu nataka kusawazisha kitu. Hakuna wakati Mungu ameumba nini? Ameumba jini, amemuumba shetani. Mungu aliumba malaika msafi amfanyie kazi. Baada ya yule malaika kuasi, ndiye akafukuzwa, akabeba jina jini au shetani au pepo mchafu. Qurani kitabu kimekuja nyuma na Nabii Muhammad kwa ile sura ya 15 aya 27, naye anasema tuliumba majini kwa upepo wa joto ili wafanye nini? Pia waabudu. Lakini Mungu huyu wa Biblia aliyotangulia kujielezea hakuumba shetani, wala hakuna aya kama hiyo ndani ya Biblia. Kitabu cha Wakristo kiko safi chenye mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mahali Mungu ameumba shetani. Mungu aliumba malaika, baadaye ule malaika kuasi ndiye akaa shetani na ndio jini. Kitu kama hiyo tushasawazisha huko. Jambo lingine la kusawazisha katika kitabu hichi cha Yakobo sura hii ya 2 aya yake ya 19, ambaye niliko hiyo pia Waislamu wanatumia sana. Inasema hivi: wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Hapa hata imejijibu wenyewe. Shetani si wanaamini maana kutoka mbinguni Mungu ni mmoja. Na pia sisi tunaamini hivyo, lakini shida ya shetani huoni hata Biblia imejibu, wanatetemeka. Kwa nini wanatetemeka? Wanatetemeka kwa kuwa hao ni maadui wa Mungu. Mimi naamini Mungu yuko, lakini mimi sitetemeki, najua ananipenda, hata ameniandalia pepo nzuri. Lakini shetani atatetemeka maana yeye ni adui wa Mungu. Hii imejibu tayari. Vitu kama hivyo. Na kwa kufunga ili uone Mkristo uhusiane na shetani, Yakobo hiyo 4:7, ambayo ndio haya fupi tu, inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unaona? Hivyo ndio Wakristo tumepata moja kwa moja wahusiani na nini? Na mashetani. Hiyo tuko tunasawazisha aya. Sasa ndio tunataka kuingia kwa fundisho la ndani zaidi kuhusu Waislamu na majini.